Tunahitaji kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 9, tutakwenda kujifunza neno lenye kichwa cha somo kinachosema ya kwamba kilio kinachohitaji majibu. Haleluya. Kama unaandika unaweza ukaandika kichwa cha somo kinachozungumza ya kwamba kilio kinachohitaji nini? Majibu. Haleluya. Haleluya. Katika somo hili la leo nimeanza kwa kuona nini maana ya kilio, ambapo nimesema ya kuwa kilio ni sauti yenye mwaliko wa kuhitaji msaada. Kilio ni sauti yenye mwaliko wa kuhitaji msaada. Unaposikia mahali popote kuna kilio, unajua ya kwamba eneo lile unahitajika msaada. Tena sio msaada tu, ni msaada ambao inatakiwa uwe wa nini? Wa haraka. Haleluya. Ukisikia kuna mtu yuko ndani analia, unajua kabisa yule anahitaji msaada wa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kilio ni sauti yenye mwaliko wa kuhitaji msaada. Na msaada huo watu wanahitaji waupate wapi? Msaada huo watu wanahitaji waupate kwa watu wa Mungu. Kanisa ndiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo watu wanahitaji wapate msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama watu wasipoupata msaada ndani ya kanisa, basi watautafuta nje ya kanisa. Watu wasipoupata msaada kutoka kwangu mimi na wewe, watautafuta nje ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo watu wanapotoa kilio wanahitaji msaada ambao ni msaada wa kimungu, ambao ni msaada utakaoweza kuwatia matumaini, ambao ni msaada unaoweza kuwarejeshea faraja mahali wamekata tamaa, ambao ni msaada unaoweza kuwatia nguvu mahali wamevunjika moyo. Kwa hiyo msaada huo inatakiwa utoke ndani ya kanisa, na kama watu wakiukosa msaada huo ndani ya kanisa, basi watautafuta nje ya nini? Ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mahali watu wanahitaji msaada ni katika maeneo mbalimbali. Na hapa nimeweza kuainisha maeneo mbalimbali ambayo watu wanahitaji msaada wa haraka. Nikasema watu wanahitaji msaada katika vilio vya mateso yao. Eneo la kwanza kabisa ambalo wanadamu wanahitaji msaada wa haraka ni katika mateso wanayoyapitia. Watu wanahitaji msaada katika vilio vya mateso yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo watu wanapitia mateso mbalimbali. Wengine ni mateso katika ndoa, wengine ni mateso katika biashara, wengine wanashambuliwa na magonjwa. Hivyo katika mateso ya namna kama hizo wanahitaji msaada wa haraka. Na mahali ambapo wanaweza kupata msaada wa kweli na wa haraka zaidi ni wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naposema kanisa wengine wananishangaa. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tunahitaji kutoa nini? Msaada. Sio mchungaji, hapana. Mchungaji na yeye ni ndani ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo watu wanahitaji msaada wa haraka kutoka kwangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa kuwa majibu ya matatizo ya nani? Ya watu. Kwa hiyo katika maeneo ambayo watu wanalia wakihitaji msaada, sisi tunatakiwa kuwa majibu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo hili nimeliona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu hiki kinazungumzia kuhusu habari za mfalme Herode. Mfalme huyu Herode alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anasababisha mateso makubwa kwa kanisa. Mfalme huyu Herode alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anawatesa watu wa kanisa, alikuwa anawakamata washirika, anawaua. Tunaona ya kwamba alimuua Yakobo ndugu yake Yohana. Lakini pia Biblia yangu inaniambia mfalme huyo huyo Herode Aliweza kumkamata Petro akamfunga wapi? Gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfalme Herode alimkamata Petro akamfunga wapi? Gerezani. Na kwa sababu kanisa la wakati ule lilikuwa linatambua ya kwamba kanisa ndilo linatakiwa kutoa majibu katika mateso ya watu, kwa kanisa likasimama katika nafasi yake. Wakasimama kwa ajili ya kumlilia Mungu kwa ajili ya Petro ambaye alikuwa ametupwa gerezani na mfalme Herode. Kanisa likasimama likamwomba Mungu. Wakati huo Petro alikuwa yuko gerezani. Biblia inasema ya kwamba akiwekwa kule gerezani alikuwa amefungwa miguu na mikono yake. Wakati huo yuko gerezani, pembeni yake walikuwepo askari wawili waliokuwa wakimlinda mle mle gerezani, lakini nje pia walikuwepo askari wawili pia waliokuwa wamesimama kwa ajili ya kulinda gereza lile ili asiweze kutoka. Kwa hiyo kanisa likasimama katika nafasi yake, wakamlilia Mungu kwa ajili ya Petro ili aweze kutolewa wapi? Gerezani. Wakasimama wakaomba kwa machozi, Mungu akasikia kilio chao. Inasemekana wakati wa usiku wa manane, malaika akashuka pale gerezani. Petro wakati amefungwa minyororo, minyororo ile ikakatika, vifungo vya minyororo vikaachia. Petro akajikuta amefunguliwa. Malaika yule akamwamsha Petro kutoka usingizini, akamwambia, naomba ufanyeje? Unifate. Lakini malaika hakushuka bure. Ni baada ya kanisa kusimama kumtafuta Mungu katika mateso aliyokuwa anayapitia nani? Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sisi kama kanisa tunatakiwa kusimama katika mateso ya watu, tumtafute Mungu. Haijalishi mtu anapitia mateso ya namna gani. Umemwona mwenzako ni mgonjwa, lazima wewe kama kanisa usimame kumtafuta Mungu kwa ajili yake. Umeona mwenzako anapitia changamoto za namna yoyote ile, lazima wewe usimame kumtafuta Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie mfano mwingine wa watu ambao waliweza kusimama kumtafuta Bwana kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanapitia mateso. Nao tunawaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hapa tunaona kuhusu habari za Yohana na Petro. Yohana na Petro, tunaona ya kwamba watu hawa walikuwa wanakwenda kusali saa ya kusali saa 9 kama ilivyokuwa utaratibu ambao walikuwa wamejiwekea. Kila siku walikuwa wanakwenda kusali hekaluni. Ilipofika saa 9, siku moja wakati wametoka kwa ajili ya kwenda kusali, Biblia yangu inaniambia ya kwamba walipofika kwenye mlango ule wa hekalu, wakamkuta mtu mmoja ameketi wapi? Mlangoni, ambaye mtu huyo alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa ameketi mlangoni akiomba msaada. Haleluya, haleluya. Hebu jiulize, kwa nini watu walimchukua mtu yule kiwete wakampeleka hekaluni, wakampeleka kwenye mlango wa kanisa aweze kukaa pale ili aweze kuomba msaada? Ni kwa sababu kanisa ndiyo sehemu ya kwanza kabisa ya watu wenye shida kukimbilia kwa ajili ya kutafuta nini? Msaada. Taifa linapotikisika, sehemu ya kwanza ya kukimbilia kutafuta msaada ni kanisa. Yakiinuka magonjwa yasiyotiba katika taifa, sehemu ya kwanza ya kukimbilia ni katika kanisa. Zikiinuka shida ambazo hazina majibu, kanisa linatakiwa lisimame kwa ajili ya kutoa nini? Majibu. Haleluya. Kwa yule kiwete wakati amekaa katika mlango ule mzuri, alipowaona Petro na Yohana wanakuja hekaluni, akawakazia macho, kwa sababu walitegemea kupata msaada kutoka kwao. Nao walipomuona wakamkazia macho, wakamkazia macho, wakamwambia, Sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu kwa ajili ya kukupatia, maana tunaona wengi waliokuja humu hekaluni walikuwa wanakupatia fedha, wengi waliokuja humu hekaluni walikuwa wanakupatia dhahabu, lakini wamekupatia dhahabu ukaendelea kubaki hapa mlangoni, wamekupatia fedha ukaendelea kubaki hapa mlangoni. Sisi tumekuja na jibu la tofauti. Tulicho nacho ndicho tukupacho, nacho tulicho nacho ndicho hiki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka uende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mara ile Biblia yangu inaniambia ya kwamba kiwete yule akasimama, akafuata wapi? Hekaluni, akaanza kumtukuza Mungu pamoja nao. Kwa hiyo sisi kama kanisa lazima tusimame kwa ajili ya kuwa majibu kwa ajili ya watu wanaopitia kwenye nini? Kwenye mateso. Kama kanisa lisiposimama kutoa majibu ya watu wanaopitia kwenye mateso, watu watautafuta msaada huo nje ya nini? Ya kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Unapowaona watu siku hizi za leo wanatangatanga, ni kwa sababu sisi tulio kanisa, sisi ambao tumeitambua kweli, tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Ndiyo maana watu wanatangatanga, watu wanakimbia kwa mitume na manabii, watu wanakwenda huku na kule, wengine wanakimbilia kwa waganga. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kusimama katika nafasi yetu, tukamtafuta Mungu katika roho na kweli, ili aweze kufanyika suluhu katika mateso ya watu. Haleluya! Ndiyo maana ukiingia katika makanisa mengi siku hizi utakuta vikundi vya maombi vimekufa. Hakuna watu wanaoweza kuomboleza mbele za Mungu wakamlilia Mungu kwa ajili ya watu wanaopitia kwenye changamoto. Makanisa ya zamani ulikuwa ukienda unakuta kuna vikundi vya maombi. Mtu anaweza kapeleka shida yake pale akawaambia mambo anayoyapitia ili watu waweze kumuita Mungu kwa ajili yake. Lakini siku hizi vikundi vya maombi havipo makanisani. Vikundi vya maombi havipo kanisani. Utakuta hata kama ni wakati wa kuombea mgonjwa, utakuta pasta amegangania yuko naomba peke yake. Wakati mwingine nafika hatua hata mgonjwa anaanguka, ana mapepo. Wengine mpaka wagonjwa wengine wanaenda kuwakaba hadi wachungaji. Hakuna watu wa kushirikiana naye kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu vikundi vya maombi vimekufa. Kanisa halitaki kusimama katika nafasi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini watu wanahitaji msaada katika kilio cha mafundisho ya uongo. Dunia ya leo pia imegubikwa na mafundisho ya uongo. Kwa katika eneo hili pia watu wanahitaji msaada wa haraka. Kanisa lazima tusimame katika nafasi yetu kuwatoa watu katika mafundisho ya uongo. Maana watu wanalishwa maneno ya uongo na wao wamekubali kufanyeje? Kuyashikilia. Haleluya, haleluya. Sikiliza, hata kama ni uongo wanafundishwa kule, uongo unaposikika kwa muda mrefu ndani ya masikio ya mtu unageuka unakuwa nini? Ukweli. Kwa hiyo kanisa lazima lifanye juhudi za haraka tuwatoe watu katika mafundisho ya nini? Ya uongo. Tusifurahi kuona watu wanapotea, tusifurahi kuona watu wanaangukia katika dhambi. Lazima sisi kama kanisa tusimame katika nafasi yetu kwa ajili ya kuwatoa watu katika mafundisho ya uongo. Ndiyo maana utasikia mara kwa mara inakuja michango hapa makanisani kwa ajili ya kuwataka watu wachangie kwenda kupeleka injili kwa watu. Injili hiyo inayokwenda kupelekwa ni kwa ajili ya watu hao ambao wengine hawajaisikia injili na wengine wameisikia injili, lakini ni injili ya uongo, ni injili ambayo haijawaletea uponyaji. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu, unaposikia mafundisho yakikusisitiza wewe aidha kutoa michango kwa ajili ya kupeleka injili, kwenda kuwaokoa watu wanaolia, walioko katika vifungo vya mafundisho ya uongo, lazima sisi kama kanisa tusimame katika nafasi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii nayo tunaiona katika kitabu cha Petro.
Petro wa pili sura ile ya pili na mstari wa kwanza. Petro wa pili sura ile ya pili na mstari wa kwanza, ambapo Biblia yangu inaniambia ya kwamba lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoigiza kwa werevu uzushi wa upoto. Nitarudia. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoigiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba watakuwepo walimu wa uongo watakaoleta uzushi kwa watu. Haleluya. Kwa hiyo kama wakiinuka walimu wa uongo, lazima kanisa lisimame katika nafasi yake kukemea uovu huu, kwa sababu hicho ni kilio ambacho ni cha taifa zima, hicho ni kilio ambacho ni cha dunia zima. Kwa hiyo lazima kanisa lisimame katika nafasi yake katika kukemea uovu unaoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kanisa lisimame katika nafasi yake kukemea uovu unaoinuka. Lakini utakuta leo hii watu wamesimama tu ni kupondana. Oh, huyo na miujiza ya mafuta, yule na miujiza ya chumvi, yule na miujiza ya maji. Hapana, lazima tusimame katika nafasi yetu, tuwaonyeshe watu kweli, kwa sababu Biblia yangu inaniambia ya kwamba sisi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza haliwezi kufanyeje? Kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima sisi kama nuru ya ulimwengu tusimame, tuwaonyeshe watu nuru ni ipi, ili waweze kufanyeje? Kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio wakati wa makanisa kukaa kutukanana, yule anamtukana yule, yule anamtukana yule. Hapana, sisi inatakiwa tusimame, watu waione nuru kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu waione nuru kupitia sisi. Watu wakisha kuiona nuru wataanza kuifata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Kwa hicho ni kilio cha pili ambacho kinahitaji msaada wa haraka, kilio cha mafundisho ya nini? Ya uongo. Na kama kuna kilio cha mafundisho ya uongo huko mitaani, lazima kanisa lisimame katika nafasi yake kuwaonyesha watu nuru na watu waweze kufanyeje? Kuifata. Kwa sababu penye nuru giza linafanyeje? Linajitenga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa sisi tukiwa kama nuru, lazima tuwaonyeshe watu njia. Lazima tuwaonyeshe watu njia. Tusimame katika nafasi yetu, tuwalete watu kwa Yesu. Tusimame katika nafasi yetu, tuwalete watu kwa Yesu. Sio muda wa kukaa na kuwatukana na kuambia wewe umepotea na kuambia wewe unaenda siku. Hapana, maana kuna namna ya kumwelekeza mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kuna namna ya kumwelekeza mtu ili aweze kurejea katika njia ya nini? Ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisha kuiamini jambo fulani, kumuondoa ni kazi. Kwa lazima tumuombe Mungu atupe hekima ya namna ya kuwaokoa watu ambao wamefanyeje? Wamepotea kwenye mafundisho ya uongo. Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Haleluya. Nani alishawasikia Simba na Yanga? Kuna mtu hajawahi kuwasikia Simba na Yanga? Hivi unaweza kumbadilisha mtu atoke Simba aende Yanga? Au mtoe mtu Yanga umpeleke Simba? Sio kazi nyepesi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo pia katika kuwatoa watu kwenye mafundisho ya uongo. Lazima tuende mbele za Mungu kumtafuta Mungu atupe hekima. Lakini pia lazima sisi wenyewe ambao tumeitambua nuru tukubali kung'aa gizani. Tukubali kung'aa gizani, kwa sababu nuru inapong'aa gizani, giza lenyewe linafanyeje? Linajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa lazima sisi tukubali kwanza kubadilika. Sisi wenyewe binafsi tukubali kung'aa, ili watu waione nuru kupitia sisi, na nuru hiyo wakubali kufanyeje? Kuifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kilio cha pili ni kipi? Kilio cha pili ambapo watu wanahitaji msaada wa haraka zaidi ni kilio cha watendakazi kanisani. Kilio watendakazi. Tunaona katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 37. Biblia yangu inaniambia ya kwamba ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni nini? Ni wachache. Haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiki ni kilio kingine kilichoko katika makanisa ya leo. Watendakazi tumekuwa wachache ndani ya makanisa. Hakuna watu wa kuwapelekea watu wengine Injili. Hakuna watu wa kushiriki katika huduma za kiroho ndani ya kanisa. Watu ambao wametambua kweli wapo makanisani, kazi ni kuvutana tu, kazi ni kuvutana tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa usiombe tokee bahati nzuri, mtu aombee pepo litoke. Haleluya. Haleluya. Mtu akimwombea mtu pepo likatoka, tayari anataka na yeye awe nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukija kuangalia siku hizi Dar es Salaam, makanisa yameanza kuwa mengi kuliko watu. Kwa nini? Kwa sababu watu, kila mtu anataka kufanyeje? Anataka kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Ni wachache. Watendakazi ni wachache. Lazima wewe ambaye umetambua kweli ukubali kusimama katika nafasi uliyopo. Katika nafasi uliyopo, haijalishi ni nafasi ya namna gani, hapo hapo ulipo Yesu anakutumia. Hapo hapo ulipo wako watu wanaweza kuokolewa kupitia wewe. Haijalishi wewe ni mfagiaji, hapo hapo ulipo kupitia kufagia kwako wako watu watamjua Yesu. Oh, haijalishi wewe ni mpambaji wa kanisa, hapo hapo ulipo kupitia upambaji wako wako watu watamjua nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa lazima kila mmoja asimame katika nafasi yake, kwa sababu kilio kilichopo katika dunia ya leo ni kilio cha watenda kazi. Yesu anasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni nini? Ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nadhani kuna wengi tumekaa mikoani. Mavuno yanapochelewa kuvunwa yanafanyeje? Inaliwa na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno yakichelewa kuvunwa yanaliwa na nini? Na wanyama. Yasipoliwa na wanyama yanaharibikia wapi? Shambani. Kwa sisi ndio tunaotakiwa kwenda kufanyeje? Kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kazi ya mchungaji ni kuchunga. Sasa kila mtu anataka awe mchungaji. Kila mtu anataka awe mchungaji. Sasa unachunga wakati mavuno hayapo. Lazima tuende tukayatafuta nini? Mavuno. Haleluya. Halafu tuyalete kwa wachungaji ili wafanyeje? Wayachunge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama tusipokubali kuwa watenda kazi, kila mmoja anaamka asubuhi anasema nimeonyeshwa mimi ni mtumishi. Huyu anaamka asubuhi anasema nimeonyeshwa mimi ni mtumishi.
Tunajikuta makanisa yanakuwa mengi, watu wanabaki kugombania nini? Washirika. Amenichukulia mkondoo wangu, amenichukulia kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima sisi ambao tumejua kweli tukubali kuitangaza kwa watu ambao hawajaokoka, watu wamjue nani? Kristo. Katika nafasi uliopo, hiyo hiyo nafasi mtangaze nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa kuna shida ya watenda kazi makanisani. Tunahitaji watenda kazi. Ukienda katika makanisa mengi kuna changamoto kubwa ya watenda kazi. Unaweza ukakuta kanisa zima watenda kazi ni wawili au watatu, wengine wako hoi. Kazi ni kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa lazima tuweze kusimama katika nafasi zetu. Niwahi kufundisha somo moja siku moja, nikasema ya kwamba uhai wa kanisa ni nini? Uwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapoona ya kwamba umeokoka halafu hautaki kuwajibika, ujue bado hujapokea uhai ule ulio halisi ndani yako, hujapokea wokovu wa kweli ndani yako. Kielelezo cha kwanza cha kwamba huyu ni mshirika hai ni ule uwajibikaji, jinsi unavyokubali kushirikiana na wengine katika kazi za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine, kilio kingine ni kilio cha kuongezeka kwa dhambi na maasi. Kilio kingine ambacho kinalikabili kanisa la leo ni kilio cha kuongezeka kwa dhambi na nini? Na maasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini dhambi na maasi vinaongezeka? Unaweza ukajiuliza, makanisa ni mengi kweli, tena kwa hapa Dar es Salaam makanisa ni mengi mno, lakini dhambi na maasi vinafanyeje? Vinaongezeka. Bwana Yesu atuhurumie. Dhambi na maasi vinaongezeka kwa sababu watu hawataki kuambiwa nini? Ukweli. Watu wanataka waambiwe injili za kuwalea. Watu wanataka waambiwe injili za kuwabembeleza. Watu wanataka wahubiriwe injili za kuwatia moyo tu. Hawataki kuambiwa ukweli. Mtu akikosea hataki kukosolewa. Niliwahi kwenda sehemu fulani, mchungaji akaniambia usihubiri injili ya ukali, sio ukanipotezea washirika. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwa namna hiyo hubiri mwenyewe, mimi sihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sihubiri kitu ambacho Mungu hajanituma kwa kuogopa washirika wasipotee. Lazima watu waambiwe nini? Ukweli. Umuonyeshe njia, akichagua kuifuata aifate, asipokubali kuifuata apotee. Sikiliza, siku moja Yesu akawa anahubiri Injili, kundi kubwa la wanafunzi wakamjia. Yesu alipowatazama akajiuliza, hawa kwa nini wananijia kwa wingi? Akakumbuka, yawezekana wananifuata kwa sababu jana walikula mikate. Yawezekana wananifuata kwa sababu jana walipokea mikate. Sasa akawabadilishia Injili, akawaambia anayetaka kunifuata ajikwaza, ajikane mwenyewe, kisha ubebe msalaba wake afanyeje? Anifate. Akasema mimi ndiye nini? Mimi ndiye chakula cha uzima, anilaye mimi anao huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Alipowaambia injili ya namna ile ya kwamba anayetaka kunifuata mimi kwanza ajikane mwenyewe, watu wakaanza kutawanyika, watu wakaanza kutawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kutawanyika, wengine wakarudi nyuma. Haleluya. Wengine wakarudi nyuma.
Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 67, Yohana 67, Yohana sura ya 6 mstari wa 67, Yohana sura ya 6 mstari wa 67 mpaka 68. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno yenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hey, Yesu alipoona amehubiri Injili, watu wote wanataka kutawanyika, anageuka na wauliza wanafunzi wake, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Simoni Petro anasema hapana, tukuache wewe Yesu, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa nini? Wa milele. Lazima watu watamani kuyapokea maneno ya uzima wa milele. Sio kila siku nataka uingie kanisani uhubiriwe kuhusu mafanikio. Sio kila siku nataka uingie kanisani uhubiriwe kuhusu kubarikiwa. Kila siku nataka uingie kanisani uhubiriwe kutiwa moyo. Kuna wakati lazima uambiwe hapo umekosea, inatakiwa ugeuke uifate njia hii. Kama hutaki kuifata, hakika utakufa. Haleluya. Lazima watu waambiwe kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mkumbukaga mchungaji wangu Kuuzi alikuwa anasema, alikuwa anawahubiri watu anawaambia, mimi nitawaambia kweli hata kama akibaki mshirika mmoja nitakwenda naye huyo huyo mbinguni, kisha nitamtolea nini? Hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, bana, kuna wakati utakuta washirika wamejaa, lakini sio washirika. Wengine wamegeuka kuwa washirikina. Oh, unamwambia sasa leta sadaka, mkono umepinda, hataki kutoa. Oh, kuna mchango leta, anapiga kona. Akisikia mchungaji leo hajaja kanisani, na yeye anakula kona. Kwa nini? Hakuwa mshirika, alikuwa mshirikina. Leo lazima tuwaambie ukweli ya kwamba iko injili iletayo uzima. Iwe ni chungu uipokee, iwe ni njema uipokee. Haleluya, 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 haleluya. Oh! Hatuwezi kuwa kama wale wachungaji. Nakwambia sitaki kunihubiria injili kali watu washirika wangu watapotea. Ukiamua kupotea potea. Yesu aliwauliza wanafunzi, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Oh, Simoni Petro akasema, Bwana, tukwache twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Haleluya. Neno la Kristo linatia uzima. Haijalishi ni chungu, linaleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa lazima tulipokee neno kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilio cha kanisa ya leo ni kutoka ni mafundisho ya uongo. Kilio cha makanisa ya leo ni dhambi na uasi kukisiri, kwa sababu wengi hawataki kuizungumza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la mwisho ni kilio cha kupoteza matumaini. Kilio cha kupoteza matumaini. Haleluya. Kilio cha kupoteza matumaini. Wako watu wamepoteza nini? Matumaini. Wamepoteza matumaini. Kwa sababu katika wachache wanaotaka kupotea, kuna wengine hawataki kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawataki kupotea. Kwa wale wasiotaka kupotea, wanapoiendea njia wakakuta hawaioni njia, wanapoteza matumaini. Watu wamepoteza matumaini kwa sababu wamefundishwa mafundisho ya uongo. Amekwenda kule kaambiwa chumvi inaponya, haikumponya. Amekwenda kule kaambiwa mafuta yatakuletea uzima, hayakumletea uzima. Amekwenda kule kaambiwa maji yatakusaidia, hayakumsaidia. Wamepoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sisi kama kanisa twende mbele za watu tuwaambie liko tumaini jipya kwa Kristo. Liko tumaini jipya kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa lazima lisimame katika nafasi yake, iwaambie watu ya kwamba liko tumaini jipya kwa nani? Kwa Kristo. Kwa sababu wako watu wengi wamepoteza nini? Matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako watu wamepoteza matumaini, na wewe usikubali kuwa miongoni mwa waliopoteza matumaini. Usikubali kuwa miongoni mwa waliopoteza matumaini. Bado liko tumaini jipya kwa Kristo. Haijalishi dunia ya leo imejaa mafundisho ya uongo, haijalishi dunia ya leo imejaa manabii wa uongo, lakini bado liko tumaini jipya kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Liko tumaini jipya kwa Yesu. Usikubali kuwa miongoni mwa watu waliochagua kupotea. Usikubali kuwa miongoni mwa watu waliokubali kurudi nyuma. Liko tumaini jipya kwa Yesu. Haleluya. Liko tumaini jipya kwa Yesu. Sikiliza kitabu changu katika Mathayo sura ya 14 mstari ule wa 25 hadi 30. Inanielezea kuhusu habari ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Petro. Petro alipomuona Yesu anatembea juu ya maji, Petro alipomuona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Yesu, naomba na mimi nikufate. Yesu akamwambia njoo. Lakini wakati anaendelea kutembea, alipoona mawimbi mazito, amefika katikati ya bahari, hofu ikainuka ndani yake, mashaka yakaingia ndani yake. Alipojawa na hofu, akaanza kufanyeje? Kuzama. Simoni Petro alipoona anazama, hakukaa kimya, alipiga kelele kwa Yesu. Akamwambia, Yesu Kristo wa Nazareti, naomba uniokoe. Usizame wakati umekaa kimya. Usizame wakati umekaa kimya. Unapoona tumaini linataka kupotea, piga kelele kwa Yesu. Umwambie Yesu Kristo, kumbuka ulitununua pale msalabani. Hatuwezi kupotea kana kwamba hauko. Yesu, simama ututetee. Haleluya. Haleluya. Wala usikubali kuona washirika wanapotea. Simama, ni wakati wa kanisa kumlilia Mungu kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amepotea. Tusimame, tushikamane, tumlilie Mungu kwa ajili ya taifa, tumlilie Mungu kwa ajili ya ndugu zetu wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama Simoni Petro angekaa kimya wakati anazama, yawezekana Yesu asingemuokoa. Kwa tusikae kimya kwa kusema Yesu anaona. Hapana, lazima kanisa lipaze kelele, tupige kelele, tumwite Bwana, naye Yesu hatunyamaza, atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kunyamaza kanisa likisimama. Yesu hawezi kunyamaza kanisa likimwita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchukue mfano mzuri kwa wana wa Ninawi, jinsi walivyomlilia Mungu walipopokea taarifa kuhusu kuangamizwa kwa Ninawi kwa sababu ya maasi. Walilia pamoja, walifunga pamoja, hata watoto wadogo hawakupewa chakula, nao walimlilia nani? Mungu. Kwa lazima na sisi tujifunze kutoka kwao, tumlilie Mungu katika mambo haya yanayoendelea katika dunia ya nini? Ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wamepoteza matumaini. Watu wamepoteza matumaini. Kwa lazima sisi kama kanisa tumulilie Mungu ili Mungu aweze kurejesha matumaini ndani ya mioyo ya watu. Watu wanahitaji wabembelezwe kuja kanisani. Watu wanataka wabembelezwe kuja kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamepoteza matumaini. Kwa lazima sisi ambao tuko hai tusikubali kuzama wakati tunaijua kweli. Tupige kelele, tumlilie Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa sababu Yesu kazi aliyoifanya pale msalabani ilikuwa ni kazi kubwa. Tusikubali kazi ya Kristo iwe hasara. Lazima tulie kwa ajili ya kanisa, lazima tulie kwa ajili ya ndugu zetu wanaopotea. Tumwambie Bwana, kuna watu wameanguka kwenye mafundisho ya uongo, kuna watu wametekwa na manabii wa uongo, kuna watu wamepoteza matumaini. Tumlilie Kristo naye hatomwacha, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema anaacha kondoo 99 kwa ajili ya mmoja aliyepotea. Yesu yuko tayari kwa ajili ya kumtafuta mmoja Aliyepotea analisubiri kanisa lipige kelele kwa ajili yake. Watu wamepoteza matumaini kwa sababu ya rushwa, watu wamepoteza matumaini kwa sababu ya mafisadi. Oh, tukisimama kama kanisa tukamlilia Yesu, hawezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kanisa lisimame katika nafasi yake. Kanisa ndio linatakiwa kutoa majibu katika matatizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tusiposimama kwenye nafasi yetu, watu watayatafuta majibu nje ya nini? Ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutaanza kusema mbona washirika hawaji kanisani? Tutaanza kusema mbona washirika wamekuwa wazembe kuja kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kusimama kwenye nafasi zetu. Yesu ameweka karama ndani yetu, lazima tukubali kuzitumia. Una karama ya kuombea, ombea watu wafunguliwe, wakilia kwamba mahali hapa yuko Bwana. Una karama ya kuhubiri, hubiri watu waokoke, wajue kwamba mahali hapa inahubiriwa injili ya kweli. Usikae na talanta ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Haleluya. Mchungaji mmoja aliwahi kusema, unautumieje mdomo uliopewa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hebu msaidie kumuuliza jirani yako, unautumieje mdomo uliopewa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey, lazima mdomo tuliopewa na Bwana tuutumie kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Wako watu wanafia dhambini. Wako watu wamepoteza matumaini. Haleluya. Kwa lazima sisi tuliokubali kumfuata Kristo tuitangaze kweli ya Bwana na watu wamjue nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hizi ni nyakati za hatari. Ni nyakati ambazo dunia inawayawaya, inakaribia kufanyaje? Kuanguka. Kwa hiyo sisi ambao tumeijua kweli, lazima tukubali kuitangaza kweli kweli. Kanisa lazima lifanyike suluhu ya majibu ya matatizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama umenielewa, simama kwa miguu yako tuweze kumwita Mungu. Tumwambie Bwana, kuna watu wamepotea, kuna watu wamepoteza matumaini. Liko tumaini jipya kwa Yesu. Usizame wakati umekaa kimya. Sio saa ya kuzama wakati tumekaa kimya. Lazima tumuite Bwana, tumwambie Yesu, wewe ulitufia pale msalabani. Yesu Kristo wa Nazareti sio marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sio marehemu, tukimuita anaitika. Alishinda kifo na kaburi, alishinda mauti. Tukimuita anaweza kusimama akatusaidia tena. Haleluya, haleluya. Iko nguvu kubwa kama kanisa likisimama kwenye nafasi yake. Hebu tazama wakati Petro ametiwa gerezani, kanisa likasimama likamlilia Mungu. Kanisa likasimama likamlilia Mungu, na Petro akaweza kuachiliwa gerezani. Malaika akashuka, minyororo iliyokuwa imemfunga ikakatika. Lazima kanisa tusimame tumlilie Mungu. Tusitembee kwa kadiri ya mazoea tu, tusienende kama desturi, tusiwe watu wa kuingia kanisani na kutoka kama desturi. Lazima tumtafute Kristo katika roho na kweli. Lazima tujitoe kwa Mungu katika roho na kweli. Tumtafute Bwana kwa kufanyeje? Kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye wimbo wa kuabudu naweza kutupeleka mbele za Bwana. Haleluya. Thank you, Jesus. I cannot your name. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes, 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 yes. Ndiyo Bwana. Yana rosa likana rosa. Hallelujah. Ndiyo, ndiyo. Baba, wewe ni sababu, wewe ni